Tuzungumzie kidogo hapa. Vipi wewe unajipangaje na mechi ya kesho na mechi ya tarehe 1 hii? Kwa upande wako wewe, mechi ina uzito kiasi chake, lakini bado uko hapa, timu iko kwenye maandalizi na tayari wameshaanza kuweka kambi, washaendelea maandalizi mengine. Kwa maoni yako vipi kwa upande wako kama mwanachama wa Yanga, unachukuliaje ili jambo kwa uzito
Jambo hili sasa au la Zanzibar?
la Zanzibar?
La Zanzibar Jumapili tutajua mshindi nani.
Yeah, Jumapili.
Hiyo halina shida. Timu bora inshallah itashinda na sisi tutaongea uwanjani. Siku ya Jumapili hatuna mambo mengi, tutaongea uwanjani.
Okay.
Jambo la hapa ni wapongeze wahusika ambao wameandaa hili tukio. Ni tukio bora kubwa, na mara zote nimekuwa nikisema matukio kama haya ni matukio ya kutoa sadaka.
Okay.
Kila anayekuja hapa, kwa maana aliyewekeza, anayecheza, aliyekuja kushangilia, ameacha muda wake muhimu, ameamua kuja kushirikiana na vijana mbalimbali kwa lengo la kuja kutoa support, na naamini inaweza ikawa baraka kwa kijana mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, akaonyesha kiwango chake na akawa mchezaji mkubwa.
Okay.
Lakini hawa matajiri ambao wamewekeza pesa zao pia tuwashukuru kwamba wameleta pesa kwenye platform ambayo itasaidia vijana kuweza kutimiza ndoto zao za kuwa wachezaji wazuri. Lakini tumekutana pia na jamii ya watu madaraja tofauti tofauti, kuna wasanii, waigizaji, wachezaji, wote kwa pamoja tumeonyesha upendo. Tumekuja hapa kwa lengo la kuja kutoa support na naamini itakuwa ni moment nzuri ya kukutana na watu tofauti tofauti.
Kwanza tukupongeze kwa hili, lakini tuzungumzie kidogo. Juzi bwana, kulikuwa kuna press ya msemaji, nafikiri utakuwa unamfahamu. Tuzungumzie kidogo kuhusu yule mnahusishwa bwana kwenye vita ambayo hata hatujaelewa chini chini iko vipi.
Msemaji yupi? Msemaji yupi? Msemaji yupi?
Haji Manara aliweka press pale, alikuwa anazungumzia yeah?
Haji Manara ni msemaji?
Ni msemaji wa Yanga Africans, alikuwa msemaji wa Yanga, aliyekuwa msemaji wa Yanga Da Africans.
Msemaji? Ah, okay, alikuwa.
Lakini tunaona majuzi alizungumzia kuhusu kutokupendezwa na mechi kupelekwa Zanzibar. Yeye maoni yake alikuwa anataka mechi ipigwe hapa hapa Benjamin Mkapa, lakini baadaye akaja akasema kwamba sasa hivi nyie ni kama vile mnampiga vita hivi, hamtaki endelee kufanya kazi yake kwa uhuru. Vipi unalizungumziaje hili jambo kwa uzito kwa upande wake?
Mimi sijamsikia na ana namba zangu. Kama akiwa na shida na mimi nafikiri anaweza kaniambia. Mimi sijamsikia.
Lakini kwenye press kaka na yani ni kama vile bado anaona kama nyie mnasema kwamba sio shabiki wa Yanga kwa upande wake, aliyakuwa yeye kadi anayo na ni mwanachama lale wa Yanga.
Kama ametaja kwamba sisi kwa bahati mbaya mimi ni huwa sipendi kujadili watu, huwa napenda kujadili hoja. Kwa hiyo siwezi kumjadili mtu yoyote unless ameni direct, I can do that. Lakini pia nitajibu kama nitaona kuna maslahi. Kwanza kwa mambo makubwa mawili, maslahi kwa Yanga na maslahi kwa mpira Tanzania. Kwa hiyo kama nikiona namjibu mtu haina maslahi kwa Yanga na haina maslahi kwa mpira pia siwezi. Kwa namna ambavyo umeniuliza sioni kama kuna maslahi, so no comment. Kwa kama amefanya press, mtu amefanya press kwa furaha yake nikaamua kufanya yeye, sioni kama tukimjibu mtu yoyote yule ambaye ameiongelea Yanga sasa hivi kama hakuna maslahi kwa Yanga, sina sababu ya kumjibu, sioni maslahi.
Ila ni kama ameumia sana kwamba kwa nini yeye mwenyewe yani kama vile mnasema kwamba kwa nini sio shabiki wa Yanga, yani ni kama mnataka kumtoa, yani kama mnataka kumtoa mchezoni sasa, mpaka akasema kwamba kama mnamuona sio shabiki wa Yanga basi mtafutieni timu nyingine.
Nani ameumia? Ah, okay. Amesema. Okay, shabiki yote ya Yanga, mwanachama yote wa Yanga akiwa na malalamiko anafahamu namna ya kufanya.
Okay.
Kuna mkurugenzi wa wanachama Ibrahim Samuel anaweza kwenda kupeleka malalamiko yake. Kuna rais wa Yanga unaweza kwenda kupeleka malalamiko yake. Kwa mtu yoyote tu, sio huyo alomtaja tu, yoyote mwenye malalamiko na kilio na Yanga, iko njia sahihi. Yanga Africans pale tunapokea na tunasikiza malalamiko yote na yanafanyiwa kazi. Idara ya wanachama, pesa mingi imewekwa na uongozi wa Yanga kwa ajili ya kuboresha idara ya wanachama. Kwa yoyote yule ambaye ana jambo lolote dhidi ya Yanga anaweza kwenda pale kwenye idara ya wanachama na akaongea na Ibrahim Samuel na akamweleza shida yake. Kwa mimi sina mandate ya kujibu malalamiko yote ya mwanachama na shabiki wa Yanga. Hiyo ni kazi ya Ibrahim Samuel.
Kwa hiyo tuseme Manara sasa hivi sio msemaji bali ni shabiki sasa hivi.
Mimi sifahamu. Kwenye wewe ni mwandishi wa habari, msemaji wa Yanga ni nani?
Yeah. Msemaji wa
Wewe kutoka ofisini kwako kwenda kumtafuta msemaji wa Yanga sasa hivi ni nani?
Yeah. Mimi namfuata Ali Kamwe. Okay, tukiachana na hili sasa tuzungumzie kuhusu Samia Cup. Tunaona watu wengi sana hasa watu maarufu ndio wameshiriki katika ya mashindano ya Samia Cup. Wafanyabiashara, watu maarufu.
Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hii Samia Cup kwa upande wako?
Kwanza ni platform nzuri sana kwa ajili ya vijana kuonesha vipaji vyao, lakini pia ni platform nzuri ya kuwakutanisha jamii ya madaraja tofauti tofauti. Kuna wasanii, waigizaji, watu wa mpira, tuko hapa. Tumekuja kufurahi. Ni sikukuu, ni sikukuu kwa maana unapoteseka na saumu mchana kutwa, jioni kama hivi unakuja kwa fani na kuondolea vitu vingi na kuondolea vishawishi, unakuja unapata muda hapa wa kufurahi. Na kwa kijana ambaye anapata platform ya kucheza, basi anaweza akaonyesha kitu na kuweza kuwa one of the top player.
Okay.
Kwa hiyo asidharau hii platform. Mchezaji yoyote ambaye yupo kwenye mashindano haya atumie platform hii, inaweza kumsaidia.
Lakini wengine wanaweza kujiuliza sasa watajiunga vipi na baadhi ya timu ambazo tayari zishaonekana ni watu maarufu, alafu yeye yuko chini sana, kwa sababu ushasema kwamba hii ni kila mtu ana uwezo wa kuja.
Ano, wewe ukiwa na uwezo watu wataona tu. Unajua
Sasa wengine kwa kufikia sasa hiyo nafasi sasa uwezo ndio kunakuwa ugumu kwa upande wake.
ndo watu wako hapa, hapa kuna MH. Alafu nikwambie kitu kimoja. Inawezekana hapa kuna watu ambao ni marafiki wa viongozi wa timu. Kwa hiyo anaweza kaja mtu hapa kamwona mtu akasema yule kijana namba 13 yule. Anachukua jina lake, anakwenda kwa bosi, bwana bosi, kuna mchezaji nimemuona, hebu mpe try. Kwa hiyo naamini hii platform na wachezaji wote waliofanikiwa kucheza timu kubwa hawajacheza Simba na Yanga au Azam au JKT kwa sababu baba zao wanafanya kazi hizo timu, au kwa sababu baba yao ni kiongozi, au baba yao alikuwa mchezaji, au baba yao au mama yake. No, no, no. Ni watu wamewaona wana vipaji, wamepropose na wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo kazi yako ni kucheza mpira. Swala la kwamba atakuona nani na atakusajili nani sio kazi yako. Hiyo mwachie Mungu sasa.
Priva, wewe ni kijana ambaye uko yani unafanya vizuri sana kwenye sekta yako, lakini hebu tuzungumzie tarehe moja. Tuzungumzie tarehe moja sasa, kwa sababu ndo tayari tushaona kabisa maandalizi, lakini Simba hawapendi tena kukubali unyonge, hawapendi kuwa wateja, nataka kukataa kabisa uteja kwa Young Africans. Wewe kama mwanasoka sasa, tukiachana na mapenzi yako kwa Yanga, tuzungumzie Simba kwanza, japokuwa wanadai kwamba wanaenda kuvunja
Kwa hiyo niache mapenzi yangu ya Yanga nichukue mapenzi yapi sasa? Kaka, tukutane tarehe 1. Tarehe 1 saa 2 tukutane pale. Timu bora, na mshukuru Mungu.
Okay.
Tuombe afya njema. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Tutapata majibu.
Tukiachana na huko, hebu tuzungumzie yani neno moja kwa mashabiki zako, hasa mashabiki wa Young Africans na wapenda soka kwa ujumla kuhusiana na Samia Cup.
Na wasii sana wale wote ambao wanapenda mpira.
Okay.
Hii ni sehemu nzuri pia ya kuja kupata burudani. Na wakaribisha sana waje hapa kuja kupata burudani, waje waangalie vijana. Naamini wataburudika na mdau yoyote yule wa mpira wa miguu akija hapa atapata wasaa wa kuona vipaji, anaweza akapata kipaji hapa na kuweza, kwa sababu wachezaji wa ligi kuu pia nimeona, so you never know, unaweza ukamwona mchezaji hapa na ukamtumia baadaye.
Okay. Kabisa.
Ndio, naamini wako wachezaji.
Asante sana kaka.
Shukrani mwanangu.